Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba kadhaa katika mtaa wa Bwawani huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam zimezingirwa na maji kufuatia mvua iliyonyesha asubuhi ya hii leo, na hivyo kuwalazimu wakazi wa mtaa huo kutumia ndoo za maji kutoa maji hayo yaliyoingia ndani ya nyumba hizo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wa mtaa huo wamedai kwamba chanzo cha maji hayo kutuama mara kwa mara inasababishwa na ujenzi wa makazi holela pamoja na mkandarasi aliyejenga barabara eneo la Bwawani kuziba karavati za mifereji ya kupitisha maji hayo.
Mkandarasi alishauriwa kwamba kwenye zile njia za maji aweke karavati ili maji yaweze kupita kama ilivyokuwa yanapita mwanzoni. Badala yake hakufanya hivyo, akajenga na lile tuta limekuwa kubwa, linazuia maji upande wa juu, maji upande wa chini, na maji yanapokuja kutoka Msisiri yanaingia ndani ya nyumba za makazi ya watu.
Huku kote kunaitwa ni Bwawani. Yaani kwamba mvua zinaponyesha hali hii inakuja na kuwepo, japo sasa hivi imekuja imeongezeka, lakini hali hii ya maji kujaa ni hali ya kawaida ipo.
Ungeshauri nini Bwana Baraka?
Mimi ningeshauri kwamba haya maji kuna sehemu yana njia, lakini haya maji kwenye njia yamekuja yamezibwa, yamejengwa gorofa.
Ni shida kubwa kama hivyo unavyoona watu hata kupita kwenyewe wanajifikiria kutokana na mazingira yenyewe na maji jinsi yalivyojaa. Kwa kweli ni hali kama hii inatisha.